Yupo mtu mmoja ambaye ana mateso, hakuna mateso kama hayo duniani.
Mm?
Yeye amepata ajali akavunjika miguu yote miwili, lakini mwanaume hampeleki hata hospitali. Mwanaume anamwambia, wewe ukifika kwenye daladala zinazoenda sehemu fulani, mwambie konda akusaidie uingie kwenye gari kisha uende hospitali. Na hospitali ni unashuka pale, tuseme labda mfano hapa hospitali unashuka Chuda, uje hapa stendi ya zamani, na nimevunjika miguu miwili na bado sina kiti cha matairi. Sasa yeye anasaidiwa na kijana wa pikipiki, kamhurumia tu, kwa sababu wakati anafanya kazi yule ndo alikuwa bodaboda wake.
Mm.
Lakini akirudi nyumbani anajiua ampikie yule mume. Akaenda hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu akamfanyia hisani, akapona ule mtihani, akawa anatembea.
Mm.
Mwanaume bado anaendelea na michepuko. Sikwambii kwamba yule mwanaume alikuwa yuko sawa, alikuwa na michepuko, ni mtu mpaka ameenda kuzaa huko pia.
Ndio.
Sasa alivyopona akarudi nyumbani, yule mwanaume akapata sukari. Hii ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari.
Kwa hiyo yule mchepuko ukamkimbia. Na yeye ameingia tayari depression. Si unajua sukari ni ugonjwa mbaya sana, unaweza kukulaza pia.
Mm. Mm.
Sasa hivi mwanaume anamuomba radhi kwamba usiondoke ukaniacha peke yangu, nani atanihudumia ugonjwa? Pale sasa pale ndo Mungu anakuangalia kwamba utafanya nini? Wewe unaswali tahajudi. Laiti ingekuwa mimi
Mm.
ningemhudumia. Nikiona ile siku amesimama tu, saizi yuko vizuri, ashaanza kuzoea na nuru ya nafsi yake sharudi na moyo wake umeshatulia, hiyo siku ndo mimi ningeondoka.
Ah, unaondoka tena.
Jukumu langu ilikuwa nini? Kukuhudumia. Siwezi mimi na wewe kupigana ikiwa wewe ni dhaifu, kwa sababu lazima nitashinda, na sio ushindi katika shakhsia yangu. Shakhsia yangu inaniruhusu nishinde ikiwa mimi na wewe wote tuna nguvu. Kwa mimi nitakusaidia uwe na nguvu ili tuongee sasa.
Lakini kama ulivumilia wakati wote huu, kuna haja ya kulipiza? Si kama tu ulishasamehe, kwa nini usiache yapite?
Ulirudi chini kwa sababu umekimbiwa na yule ambaye ulikuwa ukimtegemea.
Mm.
Sasa hivi umerudi juu, akikurudia ina maana utamrudia. Kwa mimi nahitaji unipige mara ya pili ndo nigundue wewe unipige vibao. Je, mimi nisingepona hii miguu? Nani angekuhudumia leo?
Waswahili wana usemi unasema malipo ni hapa hapa. Kama malipo ndo yale ambayo anayaona kwamba hivi sasa wako wapi, kwa nini wewe tena umkimbie? Kwa sababu ugonjwa
Mimi simkimbii, mimi naonyesha msimamo wangu kwamba nimekuhudumia, sasa hivi inabidi ufuate sharti zangu.
kwa
Si kama naondoka naomba talaka, Naomba sasa, naweka sasa mezani.
eh.
Mimi na wewe tutaelewana, lakini mfumo wangu ni huu hapa.
Sasa inawezekana wakati mwingine mfumo wa kumkandamiza bwana mkubwa.
Nimesema mimi, sijawaambia watu wengine,
Ah, na mimi nakuhoji wewe.
lakini mimi nakwambia lazima atalipia kodi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umesikia uchungu sana nilivyokuambia huyu alikuwa anaenda vipi hospitali. Sasa yeye yuko sasa yeye amefika hatua bwana huyu ameshamhudumia, bwana amepata nuru, akasamehe kama ambavyo wewe umeniambia nisamehe. Mwanaume amerudi kule kule, sasa hivi anayo michepuko miwili na huyo mmoja mpya una mimba.
Mm.
Kwa hiyo hajapigwa slapu mara ya pili, kapigwa slapu mara ya tatu.
Mm.
Ananiuliza nifanye nini?
Aha.
Mimi nikamwambia kata simu.
Aliyokupigia.
Ufanye nini? Kata hii simu. Una watoto, una mahali umejenga, anafuga kuku. Kwa nini usiwe busy na kufuga kuku? Unataka ufanye nini? Uende ukapigane?
Au uombe talaka? Hapana, kaa hapa hapa. Yes, anaenda anazurura, akichoka atarudi. Lakini akirudi lazima alipie zile siku zote ulikuwa ukilia, yale maradhi yaliyokusababishia. Sasa utaamua umlipize nini, fedha ama umtenge? Hata wewe tuzungumze tu kwa hali ya kibinadamu. Kila mtu akifanya kitu akiwa zaidi ya miaka 18 anajua kwamba hichi kitu kikitokea bahati mbaya kimebumburuka, mimi naweza nikaadhibiwa. Ndio maana mtoto akikukosea anaanza kulia, kwa sababu anajua hapa nitapigwa, hapa nitakula stiki.
Mm.
Kwa mtu yote akikufanyia uovu anafahamu wewe unaweza ukamwadhibu. Sasa usipomwadhibu unampa nafasi aone kwamba hata nikifanya sitofanywa kitu. Na watu wote hata tukiiba pia tusema tunaweza tukadakwa. Kwa tukidakwa, tusipodakwa tutaiba ya pili. Lakini tukidakwa tukapewa adhabu. Awe juzi tu umetoka maweni wataka kuiba tena, hujihurumii wewe? Ila kweli sema teso ya kule, ngoja tu niwe mwananchi mwema. Yaani tuseme vyombo vya dola visingekuwepo, tungeweza kudhibiti hao watu?
Mm.
Ehe. Ndivyo hivyo. Mtu yoyote unayeishi naye akiwa yuko huru atakuumiza sana tu. Aya, huyo ni mmoja. Wa pili naye ananiuliza afanye nini.
Mm.
Wa pili amekopesha mtu anayetaka kumuoa. Unajua nikikwambia unaweza ukahisi ni story. Kwa sababu mimi pia nahisi labda wanaumwa. Sidhani kama wako sawa. Amemkopesha mtu anayetaka kumuoa milioni 20.
Mm. Mhm.
Hao watu nawasema kwa sababu uzuri wao sitaji majina,
Ndio.
ili watu wengine wajifunze, kwa watanisamehe. Milioni 20 hakuirudisha. Akasema hali yangu ya maisha ni ngumu sana, nikopeshe nyingine 10 ili nijirevive. Kama ile wanawekewa juu ya kifua inaitwa CPR, ili aamke pa.
Mm.
Ila sema nipe hii kama CPR mimi nitaamka tena.
Mm.
Kampa 10
Inakuwa 30 sasa.
ili aolewe, kwamba huyu ni mtarajiwa wangu, acha nimpe tu,
Mm.
atakuwa mume wangu kwao basi. Hajalipwa nazo hizo. Lakini bwana ameoa, bwana naye mke wake kaoa. Huyu mwenye kudai milioni 30 kwangu, lakini ameoa mtu mwingine wiki jana. Mimi nikamuuliza swali rahisi tu, kwa nini ulimpa milioni 3 tuseme? 20 ni nyingi, 3 kwa nini umpe? Alikuwa anataka kurevive business ili tukae sawa mimi na yeye. Mtu ambaye hana biashara, mtu ambaye hana kipato, hana 500 ya kwake ni miliki, anaoa kwa nini?
Mm. Mm.
Atakiwa akae kwanza sawa ndo aoe.
Ndio.
Asema ndio. Nikamwambia na kwa nini ukamuongezea? Asema aliniambia atasimama tena. Nikamwambia sawa. Kwa sasa hivi amesimama, asema bado. Kwa hiyo una ushauri gani? Asema ameniomba nimuongezee 7. Lakini kabla sijamuongezea 7, nikagundua hiyo wiki jana ambayo mimi nilimtumia hizo 10 ameoa. Kwa nakuuliza madam, mimi nifanye nini?
Mm.
Wewe ungemjibu nini?
Dai chako.
Atapewa na nani?
Samehe.
Hana uthibitisho wowote kama alitoa. Nikamuuliza umeandikishana naye? Asema hapana. Wakati unampa una taarifa yote muamala kwenye simu? Asema hapana.
Mi sidhani kama pana mapenzi hapo. Hamna. Lakini amemtumia tu. Haya, neno la kisaikolojia hapo sasa. Mawazo ya khatib.
Ndio maana nikakwambia, tukasema siku zile mimi na wewe tena nadhani tulikuwa papa, tukasema kila mtu ni mnyama, unategemea wewe utamchukua mnyama gani? Paka akae kwenye miguu yako, mbwa akulinde, punda kubebe mizigo, au wewe ndio uwe punda wa huyo mtu? Wewe uwe punda, yeye awe mwanadamu, anakuchapa tu. Wewe mbona usongi? Songa bwana. Akili rahisi ya hisabati, rahisi. Huyu mtu hana 5,000 sasa, lakini anataka kunioa, anataka mimi nimpe 5,000. Kwenye hii nyumba, nani atanunua chakula, nani atalipa kodi, nani atanunua diaper? Akili rahisi. Na hakuna kiumbe yoyote kwenye hii dunia mwenye haya kama mwanaume. Ukiona mpaka ana nguvu za kusimama kukuambia nahitaji fedha umpe, hajakuona kama mwanamke. Hivi kweli mimi ninamhitaji mwanamke? Nitataka ajue mimi nina shida 5,000? Kizatiti. Watu wanajidanganya kwa kuchukulia mfano wa Mtume na Bibi Khadija.
Naam.
Lakini je, mumeisoma hiyo historia mkaiona mkaielewa? Ama nyinyi mkisikiliza kile kisa tu kidogo tu kile mnasema na huyu hasa unayempa hiyo fedha anasali sala tano? Je, huyu ni huyo na rasuli? Wewe unayempa huyu una uhakika yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Bibi Khadija mpaka kutoa zile fedha malaika Jibril alishamtokea mara kadhaa. Kwani alitoa tu? Wewe hata babake humjui. Hata kumjua, hata simu hujawahi kupewa simu sema naye huyu ni mzee wangu. Kasikia mzee wa Kihehe hawezi hata kuongea vizuri Kiswahili, aharibu haribu tu. Anapokaa upajui, hata kukuonyesha ni pale hajawahi kukuonyesha.
Yaani madamu hicho unachokisema cha kweli, kuna
Nakwambia ukisikiliza story waweza sema ni uongo, wanawake wanaonewa. Lakini kama mimi nitaambiwa niongee kuhusu wanawake, siku tatu zenyewe hazitoshi.
Kwa sababu kwa mfano kama hiyo story, kuna mtu wangu wa karibu sana aliwahi kunihadithia baada ya kupigwa kwamba walikuwa yeye ni mtu wa afya, alikuwa field Morogoro pale, akakutana na mwalimu mmoja, wakaanzisha uchumba, mwalimu wa msingi. Naona baada ya kuanzisha tu, yule mwalimu akamshirikisha mchumba wake, akamwambia nataka kuanzisha biashara lakini pesa imepungua, nataka kuanzisha stationery kubwa tu, kwa sababu alikuwa yupo pembezoni kidogo mwa mji, kwa hiyo kulikuwa na huduma lazima watoke kule huko Mzumbe. Si unajua Mzumbe kumechangamka, lakini licha ya chuo hakukuwa na stationery kubwa ambayo iliyokuwa ina unaona.
Mahitaji yoyote.
Kwa hiyo akaona aanzishe, akamshawishi vizuri aliyekuwa sasa mchumba wake. Akamwambia yule mchumba wake kwa akili yake finyu, hakuniambia mapema.
Ni binti sasa.
Akaenda binti mamake ilikuwa mwezi wa 12 kama ule uliopita. Mara nyingi huwa wanawake mnavunja vikoba eh? Mamake alikuwa takriban ni kama na milioni 3 na hivi, amevunja kikoba. Kumbuke mkwe wako sasa mtarajiwa anavunja kikoba, alafu anakukopesha ile pesa pasi na maandishi. Binti kamshawishi mama yake, kachukua pesa kampa mtarajiwa milioni 2 kama na nusu hivi.
Mchumba mtarajiwa.
Unaona eh?
Shukuru Mungu katoa chache tu.
Mkwe mwenyewe alikuwa na milioni 3 tu kwenye kikoba. Hizo kwa hiyo ni nyingi. Ukipiga kwenye asilimia hapo, madam unaona kwamba amechukua asilimia ngapi ya fedha zote.
Karibia 85.
Unaona eh? Basi akimwahidi kwamba kila mwisho wa mwezi atakapopokea atakuwa na rejesha. Wakati ananiambia kitu cha kwanza nikamwambia, kwa nini asingeenda kukopa kwenye taasisi za kifedha wakati yeye ni mtu wa serikalini ili aweze kurejesha hiyo fedha mpaka anakuja kuchukua kwako? Hilo ni kosa, umepigwa. Afu akaona kama vile namtania.
Siapenda haoni.
Kilichotokea baada ya mwezi hajarudisha, wa pili hajarudisha, wa tatu, wa nane, wa 12 anarudi kwangu ananiambia ni kweli nimezulumiwa. Nikamwambia samehe, afu jifunze. Sikuwa na jinsi tena, namshauri nini sasa? Umempa mtu pasi na kuandikishiana sehemu yoyote.
Watu wakiona wana fursa ya kuonea. Yaani hasa wanaume wakikuona kwamba kuna fursa fulani wanaweza kuitumia wakakuonea, Wanapita nayo. Hata mimi nikiona kama ninaweza nikapata fedha ya bure kutoka kwako, alhamdulillah. Kwa nini nitumie nguvu kuwaza? Mtu mwenye hofu ni mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, kwamba naogopa Mwenyezi Mungu, naogopa nitasimama vipi. Mtu haswali, kitu kidogo cha uumini hana kala yoyote ya kwamba huyu ni muumini, unampa milioni. Mimi nimemuuliza huyo binti nikamwambia, hapa Afrika na kwa redio ambayo mimi nafanya kazi ni chata ya Kiislamu, bora ungeleta hata milioni 5 ukatoa sadaka tujaria, ungekata miaka 10 bila hata sadaka.
Mm. Mm.
Haya, umepata nini leo? Umepata nini? Ndoa huna, hela huna.
Mm.
Ndoa huna, hela huna.
Hela huna.
Kila ukikaa ukikumbuka unatamani kufa.
Mm.
Mimi nasema bora hizo mbili. Wanawake, Mwenyezi Mungu atusamee na atusaidie na atupe nguvu.
Amen. Amen.
Yaani tuna ile haraka sana mabinti, tunataka kuolewa, tunataka kuolewa, tunaogopa tukifika 30 itakuwa vipi?
Amen.
Tukifika 27 sina mume, sina mchumba itakuwa vipi?
Mm.
Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekuweka katika hii dunia, anafahamu mahitaji yako.
Ndio.
Anajua unahitaji mtu. Kama yeye hajakusogezea mchumba ambaye hakutoi jasho, shukuru Mungu na unyamaze.
Mm.
Hamna kaburi la ambaye hakuwahi kuolewa. Lakini kuna kaburi la watu tele ambao waliolewa bahati mbaya, wakafa kwa kupigwa. Kuna wengine wamekufa kwa kuchomwa mikaa na mwanaume ndani. Kuliko uolewe ndoa ukajute, ni bora ukae. Hata kama watu wanasema ndoa ni mtihani, na wewe unajua kabisa hii itakuwa mtihani, na wewe unaingia ni mtihani.
Mm.
Usilaumu mtu yoyote ndoa ikikupiga kibao. Wewe mwenyewe umetaka. Sasa wewe mwenyewe umeanza kumuonyesha mtu kwamba unaweza ukamtafutia milioni 9 ukampa.
Mm.
Akiingia ndani atakuhudumia kwa nini? Na wewe wajimudu. Na sasa zingine analipwa na hutopata shilingi 10 na analipwa.
Inaweza.
Kukosea, kila mtu anakosea, khatibu.
Mm.
Hata sisi sote tulikosea.
Ndio.
Lakini nguvu ya kukosea ni kwamba unapokosea unatakiwa usimame uondoke.
Mm.
Kila mtu anakosea. Lakini nini kinatokea baada ya kukosea? Unabaki uhakikishe kweli hii ni blue ama unasimama ufanye maamuzi. Kila mtu alikosea. Na sio katika nature ya kike kutoa. Sio nature. Kugawa sio nature. Sisi zetu sisi sio hizo. Zetu sisi ni malezi tu. Basi mambo ya kutoa, mambo ya kugawa si yetu. Sisi wetu ni ulezi tu. Mara 60 kama hana kazi wala hana hela, upike aje kula mwaka mzima, mara 60. Kuliko kumkabidhi umwambie hizi hapa haya akafungue biashara. Kwa sababu katika ile biashara akimpa mamake, kwa roho za kike ninavyozijua, akimpa mamake kwa hela zangu unagawa tu. Huwezi kutoa ukasahau, si kama wanaume. Wanaume wanaweza kukupa hela nyingi na wala hana mipango na wewe. Lakini wanawake akikupa anataka uwe ndo tena kijakazi chake, uwe mtumwa wake. Hata ukitaka kuongea na simu unauliza, je, niongee naye huyu? Ndio mambo ya wanawake. Sasa kama ushajijua, yani sisi psychologically tuko hivyo. Sasa kama tunajijua kabisa roho zetu ni ndogo, bora tusitoe tu. Kwa sababu tukitoa sisi fedha tunataka kukutawala.
Mm.
Usiongee na yoyote, usigawe ile fedha, hatujajadiliana nini na nini. Sasa kama wajijua kabisa kwamba mimi hapa sitatoboa bila kudai hizi hela, we usitoe, we tulia tu. Yaani kama unajijua nafsi yako iko kama yangu, we usitoe, we nyamaza tu, we toa pole. Sasa tutafanya nini? Hayo ndo majibu yako. Pole sana. Sasa tutafanya nini?
Madam, kwa kupitia matukio haya, nini kinachopelekea hali hii kujitokeza hususan kwa wanawake hivi sasa kutumia fedha zao kuwapa wanaume ili mradi sababu inakuwa ni ndoa?
Kukata tamaa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu na kuwa mbali na swala. Basi.
Mm.
Yaani wewe umemkatia tamaa hadi ile kuumba kwamba huyu hawezi kunipa mume, kwa ngoja mimi nitafute mimi ndoa na fedha zangu. Na pia huswali. Kwa hujui kwamba Nifanye nini? Saa nyingine unapata waume au wachumba ambao hawaeleweki kwa sababu una dhambi nyingi nyuma hujatubia. Kwa saa zingine unaletewa watu, wewe ni mke wa mtu lakini mume wako anatembea na watoto wa barabarani kwa sababu leo labda wewe ulivyokuwa mdogo, ulivyokuwa binti ulikuwa ukitembea na waume za watu. Hukutubu, hukuomba maghfira katika zile dhambi zako ulizozifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu labda anakuadhibu au anakukumbusha ufanye maghfira kupitia tabia za mwenzi wako. Ni kuomba maghfira. Ndio maana mimi nawaambia watu tusikazane kuombea wao wabadilike. Sisi tujiombee sisi tubadilike. Tuombe sisi misamaha. Basi. Sasa kama umemkatia tamaa hadi Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekuweka katika hii dunia. Sasa wewe unaona yeye ndoa yake haitofika kwa wakati, kwa hiyo aitafuta ya kwako mbio mbio. Utafanya nini sasa? Ndio hivyo utakutana na wezi kama hao wezi, watu wa mikopo. Mikopo iliyojaa katika dunia hii, kabla hajakujua alikuwa akikopa wapi? Sasa hivi ukitembea kidogo kutana na microfinance, lakini wakubali mtu anakulaghai, anakwambia oh, kwa sababu tuanza maisha basi tuanze tuchanganye fedha. Sawa, tuchanganye fedha, lakini tuchanganye fedha katika mipango gani? Je, ikiwa imetokea bahati mbaya ukafariki, mimi haki yangu nitaipata wapi? Ikiwa bahati mbaya umenigeuka, maana watu wanaweza kaanza safari na wewe lakini baadaye akasema bana yeye safari na wewe yachosha, mimi nataka nisafiri na mwingine. Haya, akiwa amebadili mawazo ya safari, wewe utapataje haki yako? Haya, basi jua hata familia yake kwamba angalau akikutapeli hizi fedha, wewe utaenda mahali kudai haki yako. Watu wanaenda tu. Mazoea wanaenda tu.
Sasa madam, kuna mtu mmoja hapa ameniandikia, anauliza kwamba hivi mama, kwa jinsi nilivyomwelewa huyu ni binti, anasema kwamba kuna mchumba ambaye amejitokeza lakini bado haijawa rasmi. Unaona, binti huyu anasema kwamba lakini kila anachomwambia mama yake, mama yake anamwambia wewe si una mchumba, mwambie akupe kitu fulani.
Wow.
Sasa anauliza kwa sababu huyu ni mtarajiwa, je, ni sahihi mama kusema haya? Na kama anayasema haya anamaanisha nini?
Sio sahihi, kwa sababu wewe bado uko chini ya wazazi wako. Ni haki yako na ni lazima utake msaada kutoka kwa wazazi wako. Mambo ya kodi au sijui nini hayamhusu mchumba ambaye anataka kukuoa. Zaidi zaidi ni kujishushia hadhi. Lakini nadhani inabidi uchukue wasaa pia uongee na mamako, mwambie hiyo sio hali. So sasa kama umeanza kumuonyesha mtu sasa hivi kwamba habari ndogo ndogo hizi zinakushinda, wewe mwenyewe unajishushia thamani ukiolewa. Hata siku moja atakasirika, atakwambia wapi wewe, hata kuhudumia nilikuwa ndiyo mimi. Kama sio mimi wala usingefika pale, ama kama si mimi usingekaa katika nyumba unaokaa. Kwa hiyo ni vizuri sana kumaintain heshima yako. Ni vizuri sana mtu ajue kwamba wewe si kama una njaa ya chakula ama nini, wewe ajue tu kwamba wewe unahitaji stara basi. Ni heshima sana kwako. Kwa hiyo anajua huyu si rahisi kulaghaika kwa mambo ya chakula. Ni kama mtu alikuwa mpaka yeye ndo anakupa chakula. Kwa hiyo anajua yani siku ukiwa na njaa unaweza ukamwacha. Sasa hizo ni fikra ambazo hutakiwi kama binti kuwa nazo.
Na hapa tatizo sio binti, tatizo ni mzazi.
Ndo nasema sasa huyu mama sisi hatuwezi kumwambia kwa sababu mwanzo hayupo mbele yetu, lakini pili yeye ana nguvu za kuongea naye, au kama anaona tabu aongee na wajomba zake, waongee na mamake. Tabia mbaya haipendezi. Pendezi. Ni kumshushia hadhi binti yako.
Sawa sawa. Naomba nisome jumbe mbili tatu, muda umeshanikimbia.
Naam.
Umenitutupa mkono kweli kweli madam, na sijui hata kama umeyamaliza yale. Umeyamaliza eh?
Yetu sisi tumemaliza.
Sawa. Shukrani sana. Huyu hapa anasema kaka Khatibu, mimi ni Akazi kutoka Mbugani, tuko pamoja. Sawa, shukrani sana kwa kuwa pamoja. Birumba kutoka Marongo ya Ng'ambo anasema Khatibu, tukupata vizuri sana, shukrani sana Birumba, asalimie Marongo Bichi huko. Anasema jamani, naomba ushauri, mke wangu anafanya kila kitu ndani ambacho ni furaha kwa shida. Ninapomwamulia kitu ni kigumu kutenda kwa sababu nyingi. Sijui kama Nimemwelewa.
Hata mimi sijamuelewa.
Huyu hapa anasema nikirudi ananifanyia vituko vile vile, na sasa hivi simpendi mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini ili anipe taraka. Huyu hapa anasema habari za hapo studio nawapata vyema sana. Anasema sauti ya madam leo ipo chini sana. Sijui ni kwa nini anasema hivyo, lakini huyu hapa anasema kuna mume hajui kupiga simu, yeye akipiga simu anauliza kuku wameingia bandani. Habari. Anasema samahani, mimi nina swali langu ila liko nje ya mada. Nimepata msiba mzito, mama yangu mzazi amefariki muda sijui umeandika. Anasema nina mawazo, picha yake inanijia, nifanyeje? Sasa ni muda mwingi bila shaka uliopita.
Some tu dua. Afanye dua, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Amina, amina. Anasema ndoa ni kitu cha heshima sana. Shukrani sana madam kwa ujumbe mzuri. Lakini huyu hapa anasema madam, hata mume wangu nilimpiga faini lakini mpaka leo hajatoa na wala hakumbushi, ajifanya kama vile hajui. Wamfanyaje mtu kama huyu? Anasema
Ameacha hiyo tabia, kama ameacha ndo faini hiyo.
anasema nilitengana na mume wangu wa ndoa miaka 5, nikajua amejirekebisha tabia. Alikuja akaniomba msamaha, nikarudi, lakini hajajirekebisha, tabia zake ziko vile vile. Ndio huyo ambaye alimpiga faini.
Pole sana.
Anasema Mr. Kepo akiwa pande za Tangamano, pongezi sana kwa Madam Leila. Anasema maana kuna kipindi nilipitia pagumu sana, lakini kumsikiliza hakika nimejipa moyo na kuanza tena, lakini mafanikio nayaona pamoja na dira ya mafanikio hakika kwangu imenivusha pakubwa. Pongezi kwenu wote, anasema hivyo.
Shukrani.
Anasema Shabani wa majengo mapya kule Maramba na pamoja sana za wasalimie pande za Maramba. Lakini huyu hapa anasema Haji Kinyozi kutoka Masiwani Shamba anasema tuko pamoja sana. Anasema hongera sana kwa Madam Leila, hakika sijawahi kumchoka. Natamani hata siku moja nikutane naye. Haya, shukrani sana. Lakini huyu mwingine hapa anasema kaka Khatib, samahani na shida ya namba kamishna, sawa. Lakini huyu hapa anasema mbona hatusikii hizo faida za ndoa kwa vijana? Bila shaka umeshazisikia. Lakini huyu hapa anasema tuko pamoja sana. Ni Salehe Yahya kutoka kwa Doe Mbaramo. Yeye ameandika hivyo, anasema shukrani sana madam, hakika Mwenyezi Mungu amekuleta Radio Nuru ili sisi tuweze kufaidika. Hongera kwako, Mwenyezi Mungu akutunze dada. Lakini huyu hapa anasema ndugu mtangazaji, ningependa kumuuliza madam kuwa tunapozungumzia ndoa za vijana ni kuanzia umri gani, hususan kwa vijana wa kiume kuwa ndoani? Ni Nurdini kutoka pande za Makorola Gatundu. Yeye anasema umri. Haya. Anasema huyo afanye kama ametoa sadaka tu. Sadiki Mkande yupo mwisho wa lami, yule ambaye ametoa zile fedha.
Milioni 30.
Fanye tu ametoa sadaka. Yahaya Jamali Yahaya Shetawa pande za Mlola Ungo uwanjani anasema pamoja sana. Anasema huyu hapa Aziza kutoka Muheza anasema madam, siku zote sijawahi kukuchoka, hongera sana kwa kweli, leo umewafungua vijana wa kiume, maana wanajifungua nati.
Haya jamani, nimesema huko.
Sisi wa kujifungua nati.
Poleni sana kaka zangu.
Madamu anatuelimisha sana. Hamisi Ali kutoka Pongwe Chimbe, ndivyo alivyoandika. Anasema kaka Khatibu, mpe pongezi nyingi madam. Hakika mada imekaa vizuri na anasema napenda uchokozi wa awali kabla ya mada. Haya.
Alhamdulillah.
Sawa, ngoja nimalize na mbili tu msikilizaji, muda sio rafiki kabisa. Kabla ya madam kutupa neno la mwisho katika siku hii ya leo, anasema kaka Khatibu, mimi nilishaolewa, kwa bahati mbaya nimeachana na mume wangu, ila nimepata mchumba anataka kunioa, lakini cha kushangaza anataka tuzini kwanza. Naomba umuulize madam, hii ni haki?
Ni haki ukiithibitisha, kama sio haki unatakiwa uikatae basi.
Sawa, anasema pamoja sana. Sawa, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema madam, Wanishauri nini kuhusu mume asiorekebishika, maana nipo hoi? Anauliza hivyo. Namba madam, naomba nitakutajia hapa. Anasema tuko pamoja sana mama Halifa wa Kigombe Mtiti. Anasema shukrani sana madam kwa ujumbe mzuri. Anaitwa Hassan Yahaya akiwa pande za Korogwe. Anasema tafadhali kaka Khatibu, taja namba za madam taratibu ili tuweze kuandika. Shukrani sana madam. Neno la mwisho kwa wasikilizaji wetu kwa siku hii ya leo, karibu.
Asante vijana, leo nawahusia oeni jamani. Hata kama mahari ni mengi, lakini tafuta ambaye una uwezo wa kumuoa. Oeni, ikifika wakati ambao inabidi kuoa, oeni, kwa sababu haya saizi matatizo mengi ya watu kuzaa peke yao bila waume, watoto wengi kuwa mtaani, maradhi, ni matokeo haya ya watu ambao nyinyi mwaoga hamutaki kuoa. Lakini pia oweni ili angalau hichi tunachotafuta pia kionekane, hizi riski zionekane. Lakini pia tuepuke hii zinaa, maana sasa hivi zinaa imekuwa wazi kiasi kwamba mtu haoni kwamba ni shida kuwa na mambo ya zinaa. Basi ni hayo tu.
Shukrani sana.